Haya, mambo vipi wapenzi watizamaji, hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnafanya kwa sasa. Sasa saizi nimekuja na stori ya Paula na Rayvanny ambao tunaweza kusema penzi lao sasa linapoteza mwelekeo kabisa, kwa sababu utoto umekuwa mwingi sana. Ni mara ni unfollow, ni kwa ni follow, ni follow, ni kufollow, yani wanavurugana vuruvuru, huku pia wakizifanya stori za hapa na pale kwenye mitandao ziendelee kuibuka kwa wingi sana, huku pia zikifanya mambo yazidi kuwa mengi, japo kuwa tu muda ndio umekuwa hautoshi fulani hivi. Sasa tunafahamu ni juzi kati tu waligombana na kila mmoja akamwani follow mwenzie, lakini pia wakapatana na kila mmoja akamfollow tena mwenzie kwa mara nyingine. Lakini pia siku ya Valentine Paula alishow love kwa Rayvanny na akasema Rayvanny ni one in a trillion, na akamsupport akasema vitu vingi vizuri ikiwa ni kumuisha happy Valentine. Lakini pia Rayvanny baada ya kupostiwa na Paula, yeye kwa upande wake bana akaposti mvunjiko wa moyo hivi. Sasa watu wengi walijiuliza why, kwa nini mwenzie anaposti upendo wakati yeye anaposti maumivu? Swali lile lilikosa majibu na watu wakajiuliza mambo mengi sana, lakini leo ghafla binivu Paula kama ni follow tena Rayvanny na Rayvanny kafanya the same, huku pia wakilimana block zito sana, swala ambalo limeibua maswali na wengi wakasema hili fukuto sio la leo wala jana, bali hawa wawili tayari kila mmoja kaanza kukatia tamaa mwenzie, japokuwa pia Paula wengi wanadai anaendelea kuwa na imani kwa mbali kidogo, japokuwa kwa Rayvanny design fulani kama hana tena matumaini, na ndiyo maana yeye kwa hivi sasa haposti kabisa chochote kuhusiana na Paula kama ilivyokuwa mwanzo. Hehe. Yes, tunafahamu siku ya Valentine yeye Rayvanny hakuposti kabisa kumwambia chochote kile Paula, zaidi aliposti maumivu ya moyo. Sasa wengi wakajiuliza kwa nini Rayvanny anafanya hivyo, mbona hatujamzoea kwa staili hiyo Rayvanny, nini hasa kimemkuta, kwa nini ameprefer kusema hivyo? Of course yalikuwepo mengi, yakasemwa mengi na yakapelekea stori nyingi sana na yakasema vitu vingi sana vikasemwa na mambo yakawa mengi sana sana, japo muda ndo ukawa hautoshi fulani hivi. Sasa kutokana na yale ma ups and down, watu tayari wamepoteza imani na hii kapo ya Rayvanny na Paula, huku pia wengi wakidai wana imani kwamba hawa wawili hawawezi kuishia pamoja. So pia wapo ambao wameendelea kumtaja Faima kama moja ya sababu ambazo zinafanya hawa wawili kuwa wanagombana kila mara. And from the beginning, Faima alipotajwa kurudiana na Rayvanny, basi umekuwa ukitokea ugomvi mara kwa mara baina ya Paula na Rayvanny, lakini pia wanakuwa wanasuluhishwa na mwisho wa siku wanakaa sawa. Lakini pia licha kusuluhishwa mara kadhaa, ugomvi wao umeonekana kabisa kutokufika mwisho na kila mara wameendelea kugombana, huku pia wakisababisha stori nyingi sana ziibuke kwenye mitandao ya kijamii ambazo in short zimeendelea kuwa tishio, huku pia zikifanya vitu vingi sana visemwe ambavyo mwisho wa siku vimekuwa gumzo, huku pia vikifanya mambo yawe mengi, japokuwa muda ndio umekuwa hautoshi fulani hivi. Sasa mpenzi mtizamaji, nataka unambie maoni yako kwenye haya ambayo kwa hivi sasa yamekuwa yakiendelea baina ya Paula na Rayvanny. Yanakupa picha gani? Yanakufanya ujisikieje? Wewe unaona kabisa kuna chances za wawili hawa kama ambavyo ilikuwa mwanzo? Tunafahamu wakati rasmi Paula amekuwa wazi na Rayvanny walionekana kupendana sana, walijiita Bonnie and Clyde. Ukiangalia hata nyimbo hiyo ya Bonnie and Clyde, Rayvanny kamwimbia Paula kudhihirisha mapenzi. Of course vitu hivi vingi walivifanya wakati wapo kwenye mapenzi shata shata. Sasa saizi design fulani mambo kama yamekwenda mrama sana na hakuna tena matumaini baina yao wawili, na so stories zimegeuka, vitu vimekuwa vingi, watu hawana imani na wengi wanasema the only person ambaye alikuwa na deserve kuwa na Rayvanny si mwingine bali bibie Faima, Na hata wakifanya vipi Faima ataendelea kuwa best option kwa Rayvanny. So hawa wawili Paula na Rayvanny watagombana tena na tena na tena kwa sababu they are not meant to be. Lakini pia tunafahamu how hard ambavyo Paula amelipigania penzi lake na Rayvanny. Mnakumbuka wakati sasa zinavuma sababu za Kajala kulikubali penzi la Rayvanny na Paula ni baada ya Paula kutishia kujitoa uhai endapo mama yake hatomkubali Rayvanny kama mpenzi wake, mchumba wake. Na so kwa mapenzi mazito ambayo bibie Kajala yupo nayo kwa binti yake, ilibidi akubali na akamruhusu binti yake kuwa na Rayvanny. Na mwisho wa siku pia akamwambia Rayvanny yeye ndo kila kitu, akawa anampa sapoti kwenye kazi zake. Lakini saizi pia naye amekata fulani fulani hivi, hafanyi sana kusapoti kama ilivyokuwa mwanzo. So naye kashachoka kuona zile gombana, rudiana na nini, na actually ameanza kupoteza matumaini kwamba binti yake ataishia kuwa na Rayvanny. Watu wanaongea vitu vingi sana na vitu vyote ambavyo watu wanavizungumza kwenye mitandao ya kijamii kuwahusu hawa wawili Rayvanny na Paula vimeendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vimeendelea kusababisha stori kadha wa kadha kuibuka, huku pia vikifanya mambo yazidi kuwa mengi, japo kuwa muda ndio umekuwa hautoshi fulani hivi. Sasa saizi, mpenzi mtizamaji, wewe ambaye unanifuatilia, nataka unipe maoni yako hapo kwenye box la maoni, ukinambia chochote kuhusiana na haya ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kushika hatamu, yakizifanya stori za mitandao kuwa kama zote. Of course, as you know, maoni yako kwa upande wangu mimi huwa ni ya muhimu sana, kwa sababu mara zote nayahitaji sana. Hivyo ya drop hapo kwenye hilo box la maoni, alafu mimi kama kawaida nitapita kusikia mtizamo wako. Lakini pia kingine ninachopenda kukukumbusha wewe ambaye mara zote umekuwa ukinionyesha support kwa kunifuatilia, tafadhali endelea kufanya hivyo, endelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kuzipewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana wakati ujao. Usisahau tu mimi hapa nakupenda sana na kuthamini sana, lakini pia nakushukuru kwa support ambayo umenipa, japokuwa kwa sasa sina lolote lile lingine.